Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Odongo Godfrey. Ni kiongozi katika kaunti hii na niko hapa na viongozi wa tabaka mbalimbali kutoka kwa vyama mbalimbali, kutoka kwa council za elders, na tuko na statement kuhusu uongozi katika kaunti yetu ambayo ningependa kusoma kwa Kiingereza. Busia County residents affirm full support for President William Ruto's 2027 re-election and commend his leadership and development initiatives across our county. The current political party alignments and realignments should not be a concern, as the general population of Busia County remains firmly behind you. However, we respectfully assert our constitutional right to independently choose our local leadership. Governor, members of parliament, MCAs, senator, and so on. In line with the sovereign will of the people of Busia County, the people clearly know who has delivered and who has not. And their verdict will be delivered at the ballot next year, 2027. Ongoing political party wrangles should therefore not distract us, as Busia County remains focused on stability, development, continuity of your leadership now and beyond 2027. We humbly request a courtesy visit to State House to engage on ongoing projects, address local challenges, and explore ways to further strengthen our partnership for the progress and prosperity of Busia County. That's the end of the statement.
Brief tu.
Kwa Kiswahili.
Brief tu.
Kwa Kiswahili kwa ufupi tunasema kwamba sisi kama wakaaji wa Busia tuko hapa kama viongozi na tunaongea kwa niaba ya Busia County. Tunasema wazi kwamba tuko tayari kumuunga Rais William Ruto mkono kwa uchaguzi wa mwaka ujao wa mwaka 22 na 27, na tunaunga mkono juhudi zake za kuleta maendeleo katika kaunti yetu. Kwa sasa tuko na mipangilio alignment and realignment ya vyama, na sisi kama viongozi tunaona hiyo sio jukumu letu sana kwa sasa, na kama watu wa Busia. Cha muhimu ni kwamba sisi tunataka kuwa imara na kumuunga rais mkono kwa juhudi zake za maendeleo katika kaunti yetu. Na sisi kama wakaaji wa Busia tunajua haki zetu kama wananchi kikatiba, na tuko na mamlaka yetu na uwezo wetu wenyewe kujiamulia ni nani atakuwa gavana wetu, nani atakuwa senata wetu, nani atakuwa mbunge wetu, nani atakuwa MCA wetu. Huu ni uamuzi ambao lazima ubaki na wananchi wenyewe, na huo uamuzi utajulikana mwaka ujao kupitia kwa kura ambayo tutapiga. Kuna msosano kwa vyama mbalimbali sasa, na mimi najua hiyo ni kila mtu kujaribu kutafuta nafasi yake, na tunaona kwamba hiyo haiwezi kutuzuia sisi kulenga mahali tunataka tuwe kama kaunti. Na lengo letu ni stability, amani katika kaunti yetu na maendeleo yake. Na mwisho, kama viongozi wa kaunti hii kutoka vyama mbalimbali, tabaka mbalimbali, kuna wanabiashara hapa, kuna viongozi wa Council of Elders hapa, nimeona kuna viongozi wa vyama vya wafanyakazi hapa, nimeona tuko na viongozi waheshimiwa wabunge wa bunge la kwanza katika kaunti hii, bunge la pili, na nimeona wachache kwa bunge la sasa. Kama kundi hilo la viongozi, tungeliomba rais Atupe nafasi tukae naye tuongee mambo kuhusu uongozi wa Busia na maendeleo yake.
Asante.
Sisi tutatoa maoni yetu kama viongozi. Sisi tunajua kwamba chama kwa jina tu hakiongozi, ni character ya mtu ambayo ndio ambayo itaongoza kupeleka kaunti mbele au kurudisha kaunti nyuma. Mambo ya zoning kwa sasa sisi hatuko karibu nayo. Ile kitu tunatafuta ni kiongozi bora, sio bora kiongozi.
Likizo la zoning hiyo liko.
Unajua, nimesema kwamba sisi ni viongozi kutoka maeneo mbalimbali kwa kaunti hii, na huwezi kuwa kiongozi kama huangalii na kufikiria yale mambo ambayo yanatendeka. Sisi tumeona vile mambo yanatendeka, vile watu wanajipanga, vile watu wanapanga kupanga wengine, na tumeona ni vizuri kama viongozi tutoe sauti yetu kama viongozi. Hatuna zindikizo kutoka kwa mtu.
Sawa.
Mimi kwa majina ninaitwa Mzee Hector Osuru. Sisi kama watu wa Busia tunaunga rais mkono kwa sababu ametuletea maendeleo kama modern markets ya Bumala, Angurai, na tunaona constituencies zote zimepata hiyo modern market ambayo inaleta mama wanauza mboga na wanauza vitu zao wakiwa wako mahali mzuri. Hiyo ni maendeleo mzuri sana. Kwa hivyo tutaunga rais mkono 2027 akuwe rais wetu kwa muhula wa pili, kwa sababu ile maendeleo anatuletea inatufurahisha kama sisi watu wa Busia. Na sisi watu wa Busia, hii viongozi wengine watuwachie sisi wenyewe tuamue ni nani tena atatuongoza baada ya 27. Kwa hivyo hiyo tu ndio tunaomba kuanzia kwa hao viongozi viti yote mpaka kufikia kwa MCA. Sisi watu wa Busia tutaamua kulingana na vile tumeona watu wametufanyia kazi. Hiyo ndio ninasema kama mzee. Tunaunga mkono sana kwa serikali kukuwa na broad based, sababu hiyo inaleta umoja na amani. Imeleta, tumepata, tuko ndani ya hiyo broad based, sababu tunaona amani kubwa sana katika kaunti yetu ya Busia.
Sasa kulingana na nyinyi, mnaona huenda wakifanya zoning inaweza wabeba watu wasioweza kuhudumia wananchi wapatikane pale na wapewe support, pengine kulingana na jaribu kufafanua hiyo zoning hii.
Ndio. Hii zoning
Watu kudandiana hapana. Hakuna kubeba mtu.
hakuna kubebwa kwa mgongo.
Kila mtu ajitegemee.
Oh, kila kaunti na wananchi wake wajitegemee kuangalia ni nani anaweza kuwafanyia kazi.
Kweli.
Na zoning haitoi haki ya mwananchi ya nguvu ya kura yake.
Wito kwa wakazi tunapoelekea msimu wa uchaguzi wa kampeni.
Rudia.
Wito wako kwa wenyeji.
Wito wako, ushauri wako kwa wananchi wa Busia wakati tunaelekea kwa kura.
Mimi nahimiza tu vijana wengi washike vitambulisho na waende wajiandikishe kura, kwa sababu wazee wengi na wamama wengi wako na vitambulisho na wamejiandikisha. Tumeona ile by election ilipita, vijana wengi hawakushiriki. Ninaitisha vijana wengi sana waende washike kura na ndio wapate kupitisha ule kiongozi mzuri ule anaweza kutufanyia kazi vile rais anatufanyia Kenya hapa.
Asante.
Ni Charles, sorry.
Songa nyuma kidogo tu.
Okay. Mimi ni Charles Ekisa Odera, natoka Teso North. Mimi kwanza nataka kupongeza watu wa Busia kwa jumla kwa sababu ya amani ambayo imekuweko na kwa sababu ya umoja ambayo imekuwa Busia. Na hii amani na umoja ambayo imekuwa hapa imetokana na uongozi bora ya president wetu William Ruto. Na pia nataka kupongeza president wetu na kushukuru kwa sababu ya kasi ya mabarabara ambayo yeye ameweka mkono, itaanza karibuni na ingine inaendelea. Kwa mfano amesema naenda kutengeneza barabara kutoka Butula na Mbale, Amukura mpaka Teso North. Nafikiri hiyo ni kitu ambayo atafungua maendeleo katika Busia na tunaunga yeye mkono kikamilifu. Namba 2, najua railway ilikuwa imeporomoka Ilikuwa haifanyi kazi, lakini juzi president alitangaza ataweka SGR kutoka Nairobi, Eldoret mpaka Malaba, na hiyo itasaidia sisi sana. Na mimi naamini hiyo ikifanyika, maendeleo Busia itapatikana na itafungua njia ya kwenda mpaka Central Africa. Kitu ya pili, watu wamekufa sana Rift Valley kwa sababu ya barabara nyembamba, lakini president amesema atapanua hiyo barabara kutoka Rironi mpaka Malaba, na hiyo ni maendeleo ambayo zinataka. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya watu wa Busia nasema hivi, tupatie president miaka 5, second term, amalize kazi ambayo ameanza. Nafikiri tukifanya hivyo tutakuwa tumesonga mbali. Kwa hivyo kwa ufupi, sisi kama watu wa Busia tutaendelea kuunga president mkono amalize term zake mbili na tufanyie kazi na aendelee kuleta maendeleo.
Ndio hizo. Kabisa.
Nafikiri amefanya mengi, si ni kweli? Yeah, that's what we want.
Kwa majina naitwa Beatrice Atitwa, natoka Nambale Sub County. Mimi ni delegate wa council ya wazee katika kaunti hii ya Busia, na kwa niaba ya Busia County nataka kushukuru mheshimiwa wetu, rais wetu wa Kenya, Daktari William Ruto kwa kazi ambayo ametufanyia hapa kwetu Busia, na tunaendelea kuona matunda yake kama kiongozi, na tunajua ya kwamba tunapomuunga mkono tena kwa term ambayo inakuja, tunajua kwamba atatufanyia mengi. Busia County tunamshukuru sana kwa ajili ya affordable houses ambazo ziko sehemu ya Funyula, sehemu ya Magoro, sehemu ya Nasewa, sehemu ya Alupe, na tunaomba ya kwamba sisi wakazi wa Busia tuendelee kuunga huo mradi mkono, kwa sababu tunajua kila sub county Busia hapa ikiwa na affordable houses, tunajua vijana wetu wako na kazi, tunajua biashara zetu zitaenda juu. Ndiposa wakati huu naunga mkono rais, najua ya kwamba anatufanyia kazi mzuri na tena ataendelea kutufanyia kazi mzuri. Nasema namalizia nikisema ya kwamba 10 bila break, 2 terms.
Angalia. Anza maje.
Naitwa Mbalaga Nicholas, Budalangi constituency, Bunyala Central Ward. Mimi kama kijana na kwa niaba ya vijana wengine, sisi tuna confirm President William Ruto ni two term.
Ndio hizo.
Na one of the reasons yenye ina stand out for us to decide that way is because of Nyota Fund.
True.
President William Ruto amefanya kazi mengi, lakini Nyota Fund ina stand out kwa sababu inashikilia vijana. And a community where youths are safe, the community is safe. Kuhakikisha kwamba two term si story tu, mimi kama kijana pamoja na vijana wengine tutahakikisha na tumeanza mikakati ya kuhakikisha vijana wanakata kura ili tupige kura 2027. Asante.
Pengine ukisisitiza uongozi wa hapa chini, ungependa kuwe namna gani?
Ya uongozi wa hapa chini, kwa sababu sisi tumezaliwa na tumelelewa na tunaishi hapa. Tunajua kiongozi mgani ni mzuri, kiongozi mgani amefanya kazi, kiongozi mgani ana uwezo wa kufanya kazi. Na huo wakati ukifika, sisi tutaongea kama watu wa Busia na tutachagua kiongozi anayetufaa na anayefaa maslahi yetu na vijana wa Busia County without zoning.
Asante.